Katika huduma za afya hizi, na ndio maana tunaimarisha zahanati na kata, nilimwagiza waziri wa TAMISEMI pia, na nadhani tayari ameshapata pesa kwenye bajeti. Niliagiza kutolewe shilingi bilioni 917 kwa ajili ya kununua pikipiki kwa ajili ya maafisa afya kata, ili nao tuwape urahisi wa kuzunguka na kuweza kufanya inspection, ufuatiliaji katika maeneo yao. Kwa hiyo hilo halijafanyika, lakini tutakuja hapa kufanya kabidhi ya pikipiki 917 kwa ajili ya maafisa kata. Maafisa kata wako wengi sana, zaidi ya 2000 nadhani. Lakini hii ni loti ya kwanza, na tutakuwa tunanunua kila jinsi bajeti itakavyoruhusu, tutakuwa tunanunua na kuzisambaza mpaka maafisa wote wa kata wapate hizi pikipiki. Lakini pia nizungumzie, kwa sababu nazungumzia vifaa, niungane na moja katika wasemaji walizungumzia matunzo ya vifaa hivi. Niungane sana wale madaktari wa mikoa nadhani walisimamishwa hapa. Twende tukasimamie wale wote watakaopata vifaa hivi. Twende tukasimamie matunzo. Wakati vifaa hivi vinaagizwa, kulikuwa na maneno mengi sana. Nimepata meseji nyingi sana kwenye simu yangu. Kampuni hiyo sio, kampuni hiyo haifai, wamezidisha bei, wamefanya hivi. Tukafuatilia mpaka nikaweza kuwaweka kwenye line. TAMISEMI, hebu agizieni vifaa kwa mtindo ambao nauelekeza. Leo wakati navitizama pale nikauliza, vifaa hivi vina garanti? Nikaambiwa ndio, ya miaka 3. Walio supply mlishawahi kufanya nao kazi kabla? Nikaambiwa ndio, hao walikuwa wana supply kabla. Kwa hiyo niseme vifaa hivi vikatunzwe. Sitavumilia kusikia kifaa miezi 6, mwaka mmoja, vilivyo ghali vile, kifaa hakina kazi, kimekaa pembeni. Aliyeagiza atanieleza na mtumiaji atanieleza kwa nini kifaa kile muda mfupi kimekaa pembeni. Na kwa maana hiyo hapa nihimize mafunzo kwa watakao kwenda kuvitumia vifaa hivi, wapate mafunzo ya kutosha kwanza, halafu ndiyo waende kutumia hivi vifaa. Kwa hiyo kutakuwa hakuna sababu kwa nini kifaa kiharibike ndani ya mwaka mmoja, na inategemea uharibikaji. Huyo ametoa garantia ya miaka 3 aliyekileta, lakini kama kimeharibiwa kwa uzembe hawezi kutoa hiyo garanti mpaka kiwe kimeharibika kwa sababu ambazo yeye anazielewa. Kwa niseme sana na nihimize sana matunzaji ya vifaa hivi. Lakini niseme serikali imekuwa ikitumia fedha nyingi kuboresha mazingira ya kutolea huduma katika sekta ya afya, katika sekta ya elimu, katika sekta ya kilimo. Nanyi ni mashahidi. Tumenunua vifaa vingi vya usafiri kwa ajili ya sekta hizi. Tumenunua vifaa vingi vya kufanyia kazi kwa ajili ya sekta hizi. Kwa hiyo niombe sana, na hii lengo ni kwenda kumhudumia mwananchi. Tunapozungumza swala la kumgusa mwananchi liko kwenye sekta hizi, na serikali inatumia pesa nyingi sana ili tukamguse mwananchi kule aliko kuondosha shida zake. Kwa hiyo niombe sana matunzo ya vifaa. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya tathmini ya 6 ya utekelezaji wa mkataba wa lishe unaotekelezwa katika mikoa na halmashauri zote nchini, kisimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambao ulisainiwa kwa niaba yangu na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI wakati ule na waheshimiwa wakuu wa mikoa mnamo Disemba 2017, miezi 3 tu baada ya maelekezo yangu. Na nawashukuru sana TAMISEMI kwamba mlichukua hatua za haraka. Baada tu ya kuelekeza, TAMISEMI mkachukua hatua, na wakati ule alikuwa Mheshimiwa Jafo. Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Jafo kwa hatua hii. Nitumie fursa hii pia kuwaagiza sasa wote wanaohusika kusimamia utekelezaji wa mkataba huu katika ngazi mbalimbali Kwa sababu nina taarifa kwamba wakuu wa mikoa mmesaini, lakini na nyie mkifika mnakwenda kusainisha wa chini zenu. Kwa hiyo wale wote ambao watakwenda kusimamia mikataba hii waende wakasimamie na kuwajibika ipasavyo na kuhakikisha kwamba wale walioko kwenye sekta ile ya lishe na chakula wanawajibika ipasavyo ili tupate matokeo tunayoyapanga yatokee. Ndugu viongozi na wananchi, tathmini hii inalenga kuwaleta pamoja viongozi wote ili muweze kuona hali ya utekelezaji na mjipange kuongeza jitihada na kuhamasisha utekelezaji wa shughuli za lishe katika ngazi ya mkoa na halmashauri. Lengo ni kutatua matatizo ya lishe yaliyopo katika maeneo yenu na hasa wananchi kule kwenye jamii, kuelimisha na kuhamasisha umma wa Watanzania kuhusu masuala ya lishe au lishe bora kwa kutumia jumbe mbalimbali na kutoa ushauri kwa wananchi na hasa makundi yanayolengwa. Ndugu zangu, lishe bora ni muhimu kwa jamii, hasa kwa makundi ya wajawazito, watoto, wanawake walio katika umri wa uzazi, wazee na vijana katika rika ya balehe. Sasa ukitizama, tunaanza na wajawazito kuwapa lishe bora ili watoe watoto wenye afya. Lakini mtoto mwenyewe mwenye afya akisha kuzaliwa tunahitaji kumtunza. Mtoto yule naye akifika umri akiitwa balehe anahitaji kutunzwa pia. Anahitaji kutunzwa ili kama ni mwanamke au mwanamume waje wazae pia watoto wenye afya. Sasa tuangalie ulimwengu wetu sasa hivi. Mama mjamzito tunahangaika naye kwa fakta kadhaa. Mama mjamzito inaeleweka. Watoto wakishakuzaliwa hawawezi kujisaidia, inaeleweka, lazima tuwatunze. Watoto balehe, hebu tufanyeni utafiti, tunakosea wapi? Kwa nini wanakuwa na lishe mbovu? Kwa nini kunakuwa na hizo gaps za kuwa na watoto ambao wako vizuri kiafya, wa kike wa kiume? Je, ni masuala yaliyoingia ya mitindo? Nataka niwe sijui six pack, nataka sijui niwe slimu nisizidi kilo ngapi, nataka sijui mbavu ikae hivi. Kuna nini hasa? Kwa nini watoto wetu hivyo? Wakifika wakati wa kuwajibika kuja kuzaa society, kuongeza society, wanahangaika. Wanahangaika, mara supu ya pweza, mara sijui